Timothy Wambugu ni kijana ambaye ongezeko la visa vya wizi katika kijiji chao ilimpelekea kuwa mbunifu kama njia mojawapo ya kuhakikisha mali yao iko salama nyumbani. Kwa kutumia ujuzi wake uliopata kutokana na mapenzi yake ya elimu ya fizikia, Wambugu amebuni mlango unaotumia kadi ya simu na ulio na mtego wa umeme. Gatete Njoroge anamwangazia kwenye makala ya Akili Mali.
Kijiji cha Kamodo, Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga. Tunawasili nje ya nyumba ya Thomas Wambugu mwenye umri wa miaka 21. Mlango wa kuingia kwake una maandishi na vibao vya kutoa onyo kwa wageni. Hapa jaribio la kugusa mlango huu unaotumia kadi ya simu na uliounganishwa kwa umeme huenda ukakudhuru. Ni njia aliona bora kukabiliana na wezi ambao anasema wamekuwa na mazoea ya kuvamia maboma ya watu na kupora mali.
Idea ilikuja wakati redio yangu iliibua, ilikuwa last year but two. Nilikuwa nimezoea kufunga na vifuli za kawaida, yani vifuli za kawaida tu. Sasa walikuja na master key wakafungua. Sasa nikapata idea as in naweza fanya aje ili hata kuwa na master key hiyo kitu uweze access mlango yangu.
Uvumbuzi ambao anasema ulitokana na mapenzi yake kwa somo la fizikia. Wambugu ametengeneza mlango huu kwa kutumia kadi ya simu, vifaa vikuukuu, nyaya, vyuma, kikokotozi, miongoni mwa vifaa vingine.
Hii ni key card, unaweka hapo, ina sense, alafu una iko mad kama ina lock mlango, kama unataka kuenda, kama unataka kuingia, una ikiindicate blue imefunga mlango.
Usalama wa uvumbuzi wake ukijidhihirisha wakati yuko ndani ya nyumba na hata wakati anapoendelea na shughuli zake mbali na nyumbani.
Niko side ya ndani, hiyo mlango kuwa kuna mtu side ya nje aiguze. Kuna indicator zina indicate side ya nje venye kunaendelea. Nilikuwa siko karibu, inatuma SMS kwa simu yangu.
Lakini sio tu mlango, kwani ndani ya nyumba yake
Kuna water dispenser hapa.
Wambugu anaendelea na ukarabati wa kifaa hiki cha kupasha maji moto au baridi, pamoja na kuhakikisha anapata mwangaza wa kutosha.
In the next like 5 years to come, naweza penda kuwa na kampuni yenye inatengeneza hizi, ina manufacture electronic things. Si kila wakati kwa vitu za stima ati ni made in China. Naweza kuwa na furaha kukua kuna vitu zinatoka made in Kenya.
Akisalia nyumbani miaka miwili baada ya kufanya mtihani wa KCSE, Wambugu anataraji kupata mfadhili atakayemsaidia kutimiza ndoto yake. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.